Naam, karibu kwa mara nyingine tena katika simulizi zetu. Simulizi ni maisha halisi ya mtu anayoishi, maisha mazima anayoishi mwanadamu kuanzia kuzaliwa mpaka anapokufa. Hii ni simulizi tosha. Karibu. Leo nakuletea simulizi nzuri ya kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Dennis Chapombe. Dennis Chapombe anasema, mimi ni mlevi sana na kunywa sana pombe, na mara nyingi siwezi kulala bila kupata pombe katika kichwa changu. Kichwa changu kimekwisha athirika kwa ajili ya pombe, kwa sababu nisipopata bia hata mbili, hivyo mwili wangu nahisi kana kwamba naumwa. Dennis anasema siku moja nilikuwa niko zangu baa. Pale baa nilipokuwepo nilikuwa nimeagiza pombe, nikawa na kunywa zile pombe. Nimekunywa pombe kwa muda mrefu sana, kama masaa 3 hivi, huku naendelea kuagiza. Mara kidogo nimepepesa macho yangu kwa pembeni hivi, nikamwona mdada mmoja mrembo sana, mdada ambaye alikaa katika meza ya peke yake, ila pembeni kulikuwa na viti ambavyo vinamzunguka. Dennis anasema nilimwangalia yule dada. Kwa kweli mimi nilikuwa ni mtu mshenzi sana, kwa sababu nilikuwa ni mzinzi hasa, na nilikuwa navutiwa sana na wadada. Lakini si hivyo tu, hata wadada kwangu walikuwa navutiwa sana, kwa sababu mimi ni handsome boy. Hata mwenyewe nikijitazama katika kioo nilihisi kabisa kweli nina mvuto. Dennis anasema nilikuwa najipenda sana, nilikuwa navaa vizuri na nilikuwa nazingatia sana kazi. Sifanyi ulevi nikiwa kazini, lakini mara nyingi nikirudi hufanya sana starehe. Dennis anasema nikamtazama yule mrembo aliyokaa pale peke yake akipata vinywaji vyake, nami nikasogea kama ilivyo kawaida yangu. Mimi ni mzinzi ambaye ninaupenda wasichana warembo sana. Dennis anasema nikainua chupa yangu moja, zingine nilikuwa nimekwisha zinywa kabisa, nimekwisha zimaliza. Nikasogea mpaka kwa yule dada ambapo alikaa katika ile meza. Nilipofika pale nikaenda nikamsalimia. Nikamsalimu, za saa hizi dada? Nzuri tu, za kwako? Salama. Mimi naitwa Dennis. Wewe unaitwa nani mwenzangu? Mimi naitwa Veronica. Asante kwa kufahamu, karibu. Samahani dadangu, naweza nikakaa kiti cha pembeni yako? Haina shaka, karibu, karibu tu, haina shaka. Dennis anasema nilikaribishwa na mrembo yule na nikaanza kukaa pale, nikaanza kunywa bia yangu. Baadaye nikamwita mhudumu na nikamhudumia, nikamwambia mletee huyu dada kinywaji anachokitaka. Baadaye mhudumu akaleta kile kinywaji na kisha dada Veronica yule akanishukuru sana. Nia yangu ilikuwa nimevutiwa sana na yule dada, na niliposogea karibu ndipo nilipogundua kwamba yule dada ni mrembo kweli kweli. Macho yake yalikuwa mithili ya macho ya chura hivi yanayozunguka karibu pande zote, na macho yake yalikuwa ya duara ambalo ukilitazama unadhani kana kwamba amekula kungu. Macho yake yalikuwa ni msichana ambaye kama anasinzia hivi ama mtu ambaye ametoka kuamka, yani hayaeleweki. Dennis anasema nilichanganyikiwa kwa kweli, huku nikiagiza bia anaendelea kunywa. Nilitamani nimwambie hisia zangu, lakini nilishindwa kwa sababu alikuwa ni mdada wa ajabu sana. Alikuwa ni mdada mmoja mrembo mwenye shepu ambalo si la kawaida, hususani katika wanawake wote ambao nilishawahi kuwazini. Kwa kweli haikuwahi kutokea. Dennis anasema nikaendelea kumimina vinywaji. Baada madakika kadhaa hivi ya kumimina vinywaji, nikawa namuuliza yule dada angependa nimuongeze vinywaji. Dada Veronica hakusita, akanambia nimuongeze tu, hana shida. Basi Kamuita mhudumu nikaongeza vinywaji vile. Baada ya kuendelea na vinywaji vile, dada Veronica alinishukuru sana. Kaniambia asante sana Mr. Dennis kwa ukarimu wako, nashukuru sana. Huku tukawa tunaendelea kupiga vinywaji, huku tukisikiliza muziki kwa mbali tukiwa pale baa. Baada ya madakika kadhaa tulikuwa tukiangalia angani tukaona wingu limetanda. Baadaye tukaanza kuona manyunyu ya mvua yakitiririka taratibu, na baa yenyewe ilikuwa ni sehemu ya open, hivyo basi tukaona sasa disco lishaingia Masai. Baadaye mvua ikaanza kububujika taratibu na kuruesha baadhi ya maeneo ambayo tumekaa. Hivyo Veronica aliinuka nami nikainuka, tukasogea pembeni ambapo kuna sehemu ya kujihifadhi. Dennis anasema haikuwa kazi rahisi, maana Veronica alivyoinuka, alivyonipa mgongo, ndipo nilipochanganyikiwa kwa kweli. Nikasema hili ni jitu kweli kweli, si jitu la wasiwasi. Veronica lilikuwa ni sichana ambalo limeumbika, ni sichana la kabila la Kisukuma. Kama unavyojua Wasukuma tena, akiwa mtu anakuwa ni mtu kweli. Dennis anasema nikamtazama Veronica nikasema hii hatari. Baadaye tulivyosogea pembeni pale tukamalizia bia zetu, kisha Veronica akanambia, Dennis, mimi nataka nielekee nyumbani, naona mvua sasa inaanza kushamiri. Nikamwambia sawa, lakini si ungesubiri ipoe kidogo? Akaniambia naona sasa ndio imeanza kupoa tofauti na mwanzo, bora tu nielekee zangu nyumbani kwa sababu hali ya mvua hii na baa si pazuri. Dennis akamwambia sawa. Dennis anasema nilimjibu sawa, lakini nikaona bora na mimi nielekee tu nyumbani kwa sababu hakukuwa na sababu tena ya kuendelea kukaa pale. Dennis anasema yule msichana alinivutia sana, nami nikaanza kuanzisha safari ya kurudi nyumbani, ingawa sikujua yeye ana mwelekeo wa kwenda wapi. Taratibu nami nikawa namfuata. Kwa bahati nzuri, njia alikuwa akipita ndio njia ambayo mimi natakiwa nipite kuelekea nyumbani. Kwa mantiki hiyo tukaongozana, yeye akawa anakwenda na mimi nakwenda zangu. Njiani tukawa tunazungumza tu mazungumzo ya baa, ambaye swala zima la nyama choma za pale ni nzuri, ni tamu. Tulikuwa tukibadilishana mawazo. Baada ya dakika kadhaa tuko njiani tukielekea, yeye akielekea nyumbani kwake na mimi nikielekea nyumbani kwangu, ndipo mvua ikanyesha kubwa kabisa. Mvua ile ilitiririsha maji ya hatari sana. Dennis anasema sikuwahi kunyeshewa na mvua kiasi kile. Nilinyeshewa na mvua, nguo zangu zote zilitapakaa maji chapa chapa, na nguo za yule Veronica zililoa maji chapa chapa. Wakati huo Veronica alikuwa mbele yangu, huku tukiwa tunaelekea. Kwa kweli Veronica baada ya kuroa, kama unavyojua tena, msichana akiroa nguo zake anakuwaje? Nguo zake zilimkamata mwili, na yeye alikuwa yuko mbele yangu na mimi niko nyuma. Dennis anasema nilikuwa niko taabani. Mzee Dennis huku chini tena ni hatari, na natoa amri tu, saruti kila wakati. Nikasema hii ni hatari, ukisikia mtu amebaka ndio leo. Na Veronica alikuwa utembeaji wake si masihara, mithili ya kinyonga, akinyata miguu yake kama ngamia. Nimekwambia hili ni toto la Kisukuma. Linizidi kunivuruga kwa sababu mimi nilikuwa ni mrevi mbwa na mzinifu hasa wa wanawake warembo. Na wanawake warembo walikuwa kwao mimi ni sukari, kwa sababu nilikuwa najitahidi katika kila kile ambacho walikuwa wakivutiwa nacho, mimi nilikuwa nacho. Kwanza nilikuwa niko handsome, alafu nilikuwa ni mtu smart sana, basi walinipenda sana.
Lakini kwa huyu Veronika ilikuwa ni mwanamke ambaye wa ajabu sana. Nilishindwa kutoa sauti yangu na kumweleza kitu gani nahisi ndani ya moyo wangu, kwa sababu haikuwa ni kawaida. Ilikuwa ni kitu cha hatari, kwa sababu hata pale baa tulipokaa kila mmoja Veronika alivyoinuka aligeuza shingo yake. Yaani kama wewe ugeuzi shingo, maana wewe una matatizo juu ya hilo. Basi Dennis anasema tukaendelea na safari. Wakati huo Veronika yuko mbele ameloa na mvua, kama unavyojua nguo zimeshikana tena, mimi huku nyuma niko taabani. Huku tunaendelea kuzungumza maneno mawili matatu. Baadaye Veronika akanambia, kaka Dennis, karibu hapa ndio nyumbani kwangu, mimi nimefika. Nikamwambia asante, ngoja tu mimi niwahi kwa sababu hii mvua kwa kweli we mwenzangu ushajikomboa hapo. Mimi ngoja niwahi zangu nyumbani ili maisha mengine yaendelee. Wakati nasema maneno yale, dada Veronika alinisihi akaniambia, usijali, njoo kwanza upumzike, mvua ipungue. Aliniambia maneno hayo. Kumbe mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu nikasema, kwa nini asinikaribishe? Lakini kabla sijamaliza mawazo hayo, ndipo Veronika aliniambia nisubirie mvua pale barazani kwao. Nikajifanya kama nakataa hivi, nataka niwahi nyumbani kwa sababu nina haraka sana. Lakini ndani ya moyo nikasema, hii ni golden chance, never come twice. Basi Dennis anasema nikajifanya kama sitaki hivi. Baadaye Veronika akanilazimisha, akaniambia kaa bwana upumzike, usubiri mvua. Nikaona hii sasa nisigome sana, maana yake ni nafasi adhimu kwangu. Dennis anasema nikakaa pale kwa Veronika, na baadaye Veronika aliingia chumbani na kunikaribisha. Dennis, karibu, karibu tu chumbani, usubirie tu mvua ipoe. Ndipo nikasema hapa tena sitaki kujivunga, maana akinikataria tena nikijifanya sitaki, baadaye itakuwa mtihani. Nikaingia mpaka kwa Veronika, nikakaa pale sebuleni. Veronika akaingia chumbani kwake. Alipoingia chumbani kwake akatoka na taulo pamoja na frana, kisha akanipa akanambia nenda nikabadilishe bafuni huko na nikakoge niondoe zile nguo ambazo zimeloa. Ile hali ilinishangaza kidogo na kunishtua, kwa sababu nikajikuta niko katika wakati mgumu sana, kwamba nimepewa taulo, maana yake nimepewa tayari, nimetambulishwa nifanye jambo hapa. Moyo wangu ukawa unadunda kwa mbali, kwa sababu lile jitu lilikuwa sio jitu la kawaida. Yaani kama uwanja ambao uwanja wenye mita 120 hivi unatakiwa uwe na pumzi hasa ya kucheza. Nikasema sawa. Dennis anasema nikaenda zangu kubadilisha kama vile ambavyo yeye aliniomba nifanye, na nilipotoka nikawa nimekaa sebuleni huku nikitazama TV. Baadaye nikamwona naye Veronika anaenda zake kukoga, kisha akaja akaingia zake ndani akapaka zake mafuta huko, kisha akavaa kanga yake laini sana, kisha akarudi kukaa sebuleni, tukawa tunatazama TV kwa pamoja. Dennis anasema hapo hakuna mtu aliyemtamkia mwenzie neno lolote lile, na mimi nilikuwa ni mlevi mbwa kwelikweli, yani kana kwamba pombe natengeneza mimi, na nilikuwa mshenzi wa washenzi, yani nilikuwa ni mzinifu hasa. Dennis anasema haikuwa kazi rahisi. Nikasema leo mbuzi amekufia kwa muuza supu. Dennis anasema nilivurugwa katika ile hali ya kawaida kama nilivyo mwanadamu, huku mnara tena wa mtandao wangu ndo umezidi kupamba moto ukisachi maeneo. Nikawa nafikiria nini cha kufanya tena. Baadaye Veronika aliinuka kwenda kutafuta remote ili apate kubadilisha channel vizuri, ndipo akaja akajikwaa katika mguu wangu. Alipojikwaa mara Veronika akadondokea katika miguu yangu, yani mapaja yangu. Nikasema toba, hii ni hatari. Veronika alivyogundua kwamba Mr. Dennis tayari amekwisha simamisha mnara vizuri, akasema pole sana Dennis.
Nikamwambia asante. Mbona umekuwa hivi? Ni baridi? Akaniuliza. Nikamwambia Veronika, mbona unaleta mtihani tena? Baadaye kama unavyojua tena, wewe ni mtu mzima. Nikaona Veronika akanishika mkono na tukaelekea Old Trafford kwa ajili ya game nzito sana. Ile dabi kule ilikuwa si dabi ya kawaida, ile ni dabi ya Kariakoo kwa sababu washambuliaji wote walikuwa wakifanya kazi pande zote mbili. Timu zote zilikuwa zikipambana kwa weledi na uwezo mkubwa sana kiasi kwamba huwezi kuimagine. Na kama unavyojua game ikiwa na mvua, kwa sababu mechi ikiwa na mvua alafu uwanja unakuwa na hali ya baridi hivi, kwa hiyo kila mchezaji anacheza kwa morali, kwa sababu jasho linakuwa silingi. Nadhani unanielewa. Haikuwa kazi rahisi. Baadaye tukatoka zetu humo katika Old Trafford, tukaenda katika sehemu ya mapumziko, yani sebleni, tukakaa katika masofa. Lakini baadaye nikakumbuka kitu kwamba mke wangu sikumuaga, na ile ilikuwa usiku sasa elekea kufika saa 4, na kawaida yangu narudigi saa 3 ama saa 4 kasoro. Nikaona nitume message kwa rafiki yangu ambaye kwa jina alikuwa anaitwa Mr. Ali. Nikamwandikia message nikamwambia, Mr. Ali, mimi niko kuna danga moja hapa nimelipata, niko somewhere hivyo, nakuomba sana mke wangu akikuuliza mwambie niko na wewe, mimi namtumia message yeye sasa hivi hapa. Nikamtumia Ali kwanza kumpanga, kama unavyojua watu wenye tabia za umalaya, kama unavyojua watu wenye tabia za umalaya tunavyokuaga. Basi nikaanza kumpanga vizuri, nikamweleza Ali kwamba akipiga mke wangu kwako, basi mwambie mimi nimelala kwako, mimi ndo nampanga hivi. Baada ya Ali kunijibu akaniambia, poa mwanangu, usijali, hata mimi mwenyewe niko somewhere huko, lakini najua tutasolve vipi endapo atapiga. Dennis anasema baada ya hapo nikafungua simu yangu tena nikamtumia message mke wangu. Nikamwambia mke wangu, samahani sana, leo kazi zimenizidia, hivyo tumepangiwa kazi sehemu nyingine na bosi na tutachelewa kurudi, hivyo nitarudi kesho asubuhi. Mke wangu akaniambia sawa mume wangu, na nakutakia kila laheri mume wangu, Mungu akujalie kazi njema. Mke wangu Rosie alikuwa ananipenda sana na alikuwa ni mke ambaye mcha Mungu sana, na alikuwa akinisihi sana niachane na pombe. Wakati mwingine huwa namuuzi sana juu ya kunywa pombe ovyo na kufanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa kweli mke wangu alikuwa ni mvumilivu sana, na Mungu alinijalia nilipata mke mzuri, mrembo sana na mwenye tabia zenye kunyooka. Dennis anasema baada ya kutuma meseji zile kwa mke wangu na kwa hali kwa ajili ya kumpanga kabisa mambo yasiharibike, basi nikaona niendelee na kile ambacho nilikuwa nikikifanya pale. Dennis anasema tukaendelea na dabi ya Kariakoo ile dabi ambayo ilichezwa kwa weledi mkubwa sana. Tukarudi katika dabi ile katika raundi ya pili, maana yake haikuwa ya mchezo mchezo, na ukizingatia uwanja umeshamiri mashabiki, kila mchezaji wetu wa timu zote alikuwa na morali wa mechi ile. Tulicheza mechi na mechi ilikuwa hasa yenye kuvutia. Tukatoka zetu hapo, ikafika asubuhi, nikaenda zangu nikakoga, kisha nikamwaga Veronika kwa kumshukuru. Lakini Veronika aliniambia maneno mazito sana. Akaniambia, Dennis, umejifunza wapi hivi ambavyo ulivyokuwa unaonyesha uwanjani? Maana yake si Ronaldo tu, yani wachezaji wote bora wa dunia. Una kila sababu ya kuwa mpenzi, una kila sababu ya kuwa mtu bora kwangu, na najaribu kwamba nitakubakishaje. Nikamwambia sawa, lakini akaniuliza swali lingine, akaniambia Dennis, kuna kitu nimesahau kukuuliza, hivi umeoa? Nikamtazama usoni kisha nikamjibu, hapana, sijaoa.
Akaniambia basi sawa, natamani uwe ndo tulizo la moyo wangu. Nikamwambia okay, usijali. Aliniambia hivyo na kisha nikamwaga nikaondoka. Kwa kifupi, mdomo wangu kwa kweli ulikuwa ni mwongo sana na ninaojua tekniki nzito za kuwakamata wanawake. Yaani nilikuwa nikiwadanganya sana wanawake. Na hakuna siku ilipita bila kumwongopea msichana wa aina yoyote, kwa sababu ilikuwa mimi binafsi napenda sana wanawake. Na nilikuwa ni Chapombe kweli kweli. Unaposema Dennis Chapombe unamaanisha, kwa sababu mimi pombe nilikuwa sinywi, tunakoga. Maana yake nikinywa pombe kuanzia chupa 7-8. Yaani nikishindwa kabisa kwamba hali yangu si nzuri, basi lazima nipate chupa 2. Kwa nilikuwa Dennis kwa Chapombe kwa maana ya Chapombe. Nikatoka zangu hapo moja kwa moja na kuelekea zangu nyumbani kwa mke wangu kipenzi Rose. Nilifika mpaka kule kwa mke wangu. Mke wangu alifurahi sana. Nilipoingia nilikuwa na wasiwasi, nikasema mke wangu asije kugundua kana kwamba mimi nimetoka kufanya jambo somewhere. Nilipofika pale nikamsalimia za asubuhi, akaniambia salama, nikamwambia salama. Umeamkaje mke wangu? Akaniambia mimi nimeamka vizuri, sijui uko utokako kwa hali rafiki yako. Akamwambia mimi huko nadhani ni salama. Wakati namjibu wa majibu sikutaka kukaa naye karibu sana kwa sababu angenihisi labda nimetoka kufanya kitu. Hivyo nilikuwa nimekuwa na haraka haraka hivi ya kuingia chumbani. Basi nikaingia chumbani, nikabadilisha nguo zile, nikaziweka kwenye dustbin. Kwenye dustbin ile ya kuwekea nguo chafu kama kajaba fulani hivi. Kisha mimi nikatoka zangu nikaenda zangu kukoga, nikarudi kukoga nikakaa zangu sebuleni. Mke wangu Rose kipenzi kabisa akaniambia, mama wangu, na kitu nataka nikwambie. Nilishtuka kidogo kumsikia mke wangu Rose anataka kuniambia kitu. Nikasema naam, ni kitu gani tena? Au amegundua kwamba nimetoka kuchepuka? Nilishtushwa kidogo kwa kauli ile. Nikamwambia, niambie mke wangu, kuna nini? Akaniambia hapana, kuna jambo zuri tu, wala usiwe na wasiwasi. Nikamwambia, jambo gani tena? Huku moyo wangu unanidunda kwa sababu najua mke wangu ananipenda sana na mke wangu ni mwanamke ambaye anathamini uwepo wangu na anajali kile ambacho mimi nafanya katika maisha. Na anajitahidi sana kunisihi niachane na pombe. Lakini mimi binafsi tu kama unavyojua, kitu kikishanikaa kichwani kimekwisha nikaa. Bado moyo wangu ukawa unaendelea kuwa na wasiwasi. Dennis anasema nikawa na wasiwasi kweli kweli kwa kujua kwamba nini tena mke wangu anataka kuniambia, kwa sababu si hali ya kawaida. Huenda amegundua kitu ama amempigia hali kamwambia kwamba niongee na mimi na kanikosa, imekuwaje? Yani nikawa na kitu ambacho sintofahamu kwa sababu sikujua labda amempigia hali ama amefanyaje ama amempigia kugundua kwamba sipo naye. Hapo ndio nilikuwa na wasiwasi zaidi. Lakini baadaye mke wangu akanambia, mume wangu, jana nilikwenda hospitali na kwenda hospitali kule nikagundulika nina ujauzito wa miezi 2. Nikasema wow, Mungu ni mwema. Nilifurahi sana kwa sababu tulikuwa hatujawahi kupata mtoto hata mmoja. Na hali ile ni hali ambayo nilikuwa nikiipambania sana mke wangu tuzae, kwa sababu mke wangu alikuwa na upendo wa kipekee. Hivyo nilijua kabisa kwamba mwanangu ataishi maisha mazuri. Naam, nikamwambia Mungu ni mwema mke wangu, na Mwenyezi Mungu atujalie tupate mtoto aliyekuwa mwema ili maisha yaendelee. Mke wangu Rose akanambia kweli, lakini mume wangu nikwambie kitu. Unajua mimi nakupenda sana mume wangu na natamani mwanetu tumpambanie afike mbali, Mungu akitujalia kuwa naye. Nikamwambia ni kweli unachokiwaza ni kitu sahihi, lakini kikubwa kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu. Sawa. Baadaye mke wangu akanambia kesho kutwa nataka nianze kliniki. Nikamwambia mke wangu wala usijali. Kliniki hata kiwa Ulaya mimi nitafanya chini juu nihakikishe kwamba umeenda kliniki na ukiwa salama. Dennis anasema baada ya kuona mazungumzo sasa yamekuwa mazuri, nikasema naam, hapa sasa kweli kile ambacho nilichokuwa na wasiwasi nacho si cha kweli. Naona hapa hakugundua chochote kwamba mimi nimetoka kufanya uchafu.
Baada ya hapo mke wangu akaenda zake ndani akachemsha chai vizuri kabisa na kuniandalia vitafunwa, kisha akaweka mezani, tukawa tunakunywa kwa pamoja. Wakati tunakunywa chai nikawa namsifia sana mke wangu kwa kujibaraguza. Unavyojua tena sisi wanaume malaya tunavyokuwa, wakati mwingine unajibaraguza ili mkeo asitake kujua sana unaoyafanya. Nikamwambia mke wangu, hii chai ni tamu sana, yaani chai ni tamu kweli kweli, yaani inafanana na mpikaji. Mke wangu alifurahi kwa tabasamu, akasema ni kweli mume wangu unanipenda sana inaonekana. Yaani chai mimi ukanifananisha na chai. Nikamwambia ya, kwa sababu chai hii si chai ya kawaida, ni chai ambayo umeichemsha kwa ufanisi mkubwa mke wangu. Basi tukawa tunataniana, mke wangu akawa anafurahi sana na kucheka na kuona sasa thamani yake imerudi. Baadaye akaniambia, unajua Dennis mume wangu, mimi nakupenda sana, lakini naomba uachane na pombe, kwa sababu pombe ndio chanzo cha mambo mengi sana yanayotokea katika ulimwengu. Hivyo nakuomba sana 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 Dennis mume wangu, kama unaweza ukanisikiliza kama mkeo, naomba uachane na pombe. Kwa kumjibu kwa kujifurahisha, nikaona ngoja kwanza nimjibu vizuri, kwa sababu tayari ya kwangu yashaniendea. Nikasema ni kweli mke wangu unachoniambia niko uko sahihi, lakini naomba uendelee kuniombea Mungu, kwa sababu si kwa uwezo wangu binafsi, bali ni kwa uwezo wa Mungu ndio jambo hili linawezekana. Akaniambia basi sawa, inabidi siku tupange twende zetu church. Nikamwambia sawa, yani twende zetu kanisani siku moja. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Mke wangu yule Rosie tukaendelea pale kunywa chai, unaona. Baada ya hapo, kwa kuwa ilikuwa ni asubuhi, nilivyotoka kule kwa yule mwanamke Veronika, nikamwambia mke wangu Rosie, nadhani nishakunywa chai sasa, wacha mimi nielekee zangu kwenye mizunguko yangu mingine, lakini leo mke wangu nitajitahidi kurudi mapema, kwa sababu ni siku ambayo nataka nirudi mapema nipate kupumzika, kwa sababu mwili wangu utakuwa umechoka sana. Mke wangu kipenzi Rosie akanambia sawa, wala usijali mume wangu, wewe nenda salama kafanye kazi, kisha utanikuta tu hapa niko nyumbani. Nikasema sawa. Nikafunga zangu safari. Dennis anasema nikafunga safari moja kwa moja. Kumbe siku ile bwana sikuwa na safari yoyote ya kwenda kazini. Mambo tu kwa ile show niliopewa na Veronika ile jana usiku, nikasema ngoja nikairudie kwa mara ya pili. Nikatoka moja kwa moja mpaka nikaelekea zangu kwa Veronika. Nikamkuta Veronika, nikamsalimia. Habari? Nzuri Dennis. Naona leo umekuja mchana mchana leo. Ni kweli nimekuja mchana kwa sababu kichwa changu hakijatulia juu ya lile ambalo wewe ulilionyesha jana usiku. Veronika akacheka sana. Alivyocheka akanambia, unajua Dennis, wewe sijajua una kitu gani katika mwili wako. Nikamwambia ni nini tena iko? Akanambia, yani hasari si hasari, tende si tende, pipi si pipi, you are very sweet. Nikacheka sana. Nikasema okay, anyway. Wakati ameniambia maneno hayo nikasema naam, huyu ameingia cha kike huyu, hanijui vizuri. Mimi ndio naitwa Dennis Chapombe, mwamba wa wanawake, mzinzi maarufu. Nikasema anyway. Baada ya hapo tukawa tunaangaliana kama unavyojua wapenzi wanaangalianaje usoni, tukatazamana. Baadaye nikakuta tu mazingira yameanza kubadilika. Baadaye nikaanza kuona mazingira yamebadilika. Mazingira yalivyobadilika pale nikaona sasa dabi yetu ya Kariakoo kama ilivyo kawaida inaanza kujiongea pale, na leo ni mechi ngumu kwelikweli ya mchana mchana, kama unavyojua jua kali, sio jioni kama Waarabu. Basi tukatoka zetu pale tukaingia zetu sebleni. Hapo ndipo dabi ilipoanza kwa mara ya pili. Dabi ile ilikuwa ni mchezo wa hatari sana, ni mchezo ambao zilipigwa dalis nyingi sana, zilipigwa dalis nyingi, faulu za kutosha, kona nyingi sana, kwa sababu kila timu ilikuwa na wachezaji wenye weledi mkubwa. Sasa nikikwambia hivi, wewe ni mtu mzima unanielewa.
Ilikuwa ni dabi kweli kweli. Unaposema dabi tunamaanisha dabi, maana yake inapokuwa dabi nyasi zote za uwanjani pale tim tim. Dabi hile ilipambanwa sana na faulo zilichezwa nyingi na refari alikuwa makini kutokana na umahiri wa wachezaji husika. Basi nilijikuta mimi ni mchezaji bora, lakini kwa siku hiyo nilionyeshwa ubora wa wachezaji pinzani, kwa sababu pinzani wangu Veronica alikuwa ni bora zaidi kuliko mimi. Nikasema ehe, hichi ndicho ambacho nilikuwa nakihitaji. Aliniambia, Dennis, you are the best player, you are the best player. Nikasema ndiyo, mimi ni mchezaji bora kabisa. Na wewe nikamwambia wewe ni bora zaidi kuliko mimi, ingawa the best haina zaidi yake. Nikasema okay, anyway. Nikatoka siku ile. Baada ya pale akanipikia ndizi nikala. Baadaye nikamwaga, nikamwambia Veronica, mimi napaswa niondoke sasa kuelekea nyumbani. Veronica alilalamika sana, akaniambia hapana Dennis, leo ungelala kwa sababu natamani usiku nikupikie chakula kizuri sana kitamu kwelikweli. Wewe hujawahi kula vyakula vya Kisukuma. Nikamwambia ni kweli, lakini simeshakula ndizi hizi, bora tu niachane nazo, kesho nitakuja kula. Veronica akaniambia hapana Dennis, haiwezekani uondoke bila kusubiri chakula cha usiku. Najua nimekupikia ndizi hizi kwa sababu ni haraka mchana huu upate kupoza vizuri chakula, lakini usiku I hope kwamba nitakufanyia kitu ambacho surprise, chakula kizuri sana kitamu kwelikweli, na si kula tu chakula cha Kisukuma, lakini nitakupa na chakula kingine ambacho haujawahi kupewa katika maisha yako yote. Nikasema hii hatari sasa, hii ni mtihani huu. Kuna chakula gani tena? Iko ndizi, nyama, nini tena? Sielewi. Dennis anasema nilichanganyikiwa kwa kweli kwa huyo mtu na nilivurugwa kusema la ukweli, ingawa mimi nilikuwa ni chizi kweli kweli katika masuala hayo, lakini nilivurugwa juu ya huyo mtu. Baadaye nikasema okay, anyway, hamna namna, ngoja mimi niondoke zangu. Basi nikashika njia nikielekea zangu nyumbani. Nilipofika njiani nikampigia simu mke wangu kabla sijafika nyumbani. Nikampigia, halo mke wangu Rose. Akaniambia, be mume wangu, mbona nasikia kama upo kwenye movement? Nikamwambia ni kweli, hivyo hapa nawahi haraka sana kurudi nyumbani. Umepika nini leo? Nimekupikia chakula kitamu tu mume wangu, naomba urudi uje kula mapema. Nikamwambia sawa, niko njiani. Nilipofika pale nikamkuta mke wangu Rose amenuna sana, kitendo ambacho kilikuwa tofauti na vile ambavyo nimempigia simu. Nikasema ehe, kimewaka, kunani tena? Nikawa nimechanganyikiwa kwa kweli. Dennis anasema nikashtushwa sana kwa sababu Rose ni mke wangu ambaye anajua jinsi ya kuishi na wanamume. Ni mtu ambaye si wa kawaida, ni mtu ambaye huwezi kumtolea mfano, ni mwanamke ambaye anavumilia hali nyingi sana juu yangu. Lakini kama unavyojua tena sisi wanaume ambao akili zetu zinakuwa kama machizi, tunakuwa hatuonagi thamani ya wanawake wa aina hii. Basi nikashtushwa, nikaona kuna nini tena mke wangu? Nikamtazama, nikamsalimia, akaitikia, lakini akawa anabubujikwa na machozi. Hali ile ilinitisha kwa kweli, kurudi nyumbani ghafla na kumuona mke wangu anabubujikwa na machozi. Nikawa pia najiuliza maswali, au amepata tetesi yoyote kuhusu mimi na Veronica? Nikawa najiuliza maswali mazito tu. Nikasema kuna nini kimetokea hapa? Anambia, nikamuuliza mke wangu shida ni nini? Akaniambia wewe acha tu mume wangu, unajua unaumiza sana moyo wangu, na unajua mimi niko na hali ya ujauzito, alafu unajua kwamba nakupenda, lakini vitu unavyonifanyia Dennis, itafika wakati sasa kama mwanadamu nitachoka. Ile kauli ilinichanganya kidogo kwa kuona kwamba amesema ikifika wakati atachoka, yani atachoka kuwa na mimi tena. Nikasema la, tapata wapi mke kama huyo? Kusema la kweli, mke wangu alikuwa ananithamini na nilikuwa najua thamani yake, lakini kama unavyojua tena tabia ni kama ngozi, haibadiliki.
Kila nikijitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini mke wangu alinionyesha mapenzi ya dhati kabisa. Hivyo mara mke wangu akiongea maneno mazito huwa anachanganyikiwa zaidi kwa kujua kwamba kitu gani kitatokea mbele, na ukizingatia mke wangu ni mjamzito. Baadaye nikaenda mpaka alipo yeye pale, nikamwambia, ehe, mke wangu, kwani shida ni nini? Mbona unatokwa na machozi hivi? Akaniambia, hapana, hapana Dennis, unautesa sana moyo wangu, unautesa moyo wangu, sijajua kwa sababu ni nini, ama kwa sababu wazazi wangu wote wamekwisha fariki, ama kwa sababu natambua na kupenda sana, ndio maana unanifanyia hayo yote. Aliongea mke wangu alilia hasa kwa malalamiko. Nilijihisi ni mtu mwenye hatia sana, kwa sababu moyo wangu pia ulihuzunika, kwa sababu najijua madhambi yangu. Ni mtu mmoja mshenzi na mzinifu kwelikweli. Nikasema huu ni mtihani sasa. Mke wangu alikofikia ni pazito kiasi kwamba nashindwa kujua kitu gani kinachomsibu hasa. Nikamwambia, kweli mke wangu, mimi natambua uzuri wako, natambua ubora wako, natambua upendo wako. Hebu niambie kitu gani kinachokusibu? Akaniambia, Dennis, nikuulize kitu. Jana uliniambia umelala wapi? Nikamwambia, nimelala kwa Ali, na mpigia hata Ali umuulize. Nikajifanya najikaza pale, lakini nikaona hii ngoma sasa imeshakuwa ya moto hii, na kuimaliza si jambo la kawaida. Nikasema tayari amegundua nilipolala nini, mbona imekuwa ni changamoto tena, swali zito hili. Nikamwambia jana nililala kwa Ali. Akaniambia umelala kwa Ali kweli? Nikamwambia kweli mke wangu, lakini macho yangu yalionekana ni macho ya aibu na macho ya uongo. Unajua tena ukishakuwa mwongo, macho yako unaona aibu kumtazama yule unamuongopea. Pale nikashtushwa, nikasema mtihani sasa umekwisha anza. Akanambia kweli umelala kwa Ali eh? Sasa kama kweli umelala kwa Ali mume wangu, mbona wakati nachukua zile nguo katika dustbin kule nimezikuta zinanukia perfume ya kike, hasa ni ya kike kabisa, ya kike kabisa mume wangu. Inaonekana kabisa wewe ulikuwa uko na mwanamke jana usiku. Pale Dennis anasema nilichanganyikiwa kweli kweli. Niliona sasa hii ishakuwa ni mtihani tena. Ni kweli yule mwanamke alikuwa na perfume kali kweli kweli, Veronica. Na hii perfume kwa sababu alikuwa tunakumbatiana kila wakati, hivyo ilinasa hadi kwenye nguo zangu. Na nikakumbuka pia wakati tunaagana alinikumbatia na kunikisi, hivyo perfume yote ile iliingia kwenye nguo yangu, na baadaye alichukua fulana yangu kwenda nayo ndani, kumbe kule alienda kupulizia kule perfume. Kwa mke wangu ameshagundua hilo. Nikashtushwa sana, akasema mke wangu sasa unakokwendea ameshagundua. Ananiambia kweli mume wangu Dennis, nguo yote inanuka perfume. Ni kweli mume wangu unachonifanyia mimi? Dennis anasema nikaanza kujibaraguza kwa kujitetea, kwa sababu nilikuwa ni mwongo mzoefu na mshenzi mzoefu. Nikasema ngoja nijitetee. Nikamwambia ni kweli mke wangu, ila nilikuwa nipo ndani ya daladala, tulikuwa tumeminyana minyana sana. Sasa katika kuminyana minyana mule na watu, nadhani ndio itakuwa perfume hiyo. Wakati nazungumza vile alicheka sana, akasema ni kweli kabisa eh. Kwa hiyo ndani ya daladala ndipo ulipopata perfume mume wangu. Nikamwambia ndiyo mke wangu Rosie, mbona unakuwa na mashaka na mimi, uamini kama nakupenda? Akaambia hapana, najua unanipenda, lakini kwa jana hukulala kwa rafiki yako kama ulivyonitumia message. Sasa kitu gani kinachokufanya? Nikamuuliza, kitu gani kinachokufanya ujue kwamba mimi sikulala kwa rafiki yangu? Akaambia ni perfume. Hii perfume ni ya kike, kwa sababu mimi nazijua perfume za kike mume wangu. Dennis, mbona unanifanyia vitu vya hatari hivi? Kwa nini unataka kuniumiza roho yangu? Nikamwambia ni kweli mke wangu, ndio hivyo nilichokwambia kwamba mimi nilipanda kwenye daladala na nilivyopanda kwenye daladala ndio hili limenitokea. Dennis anasema kwa kweli nilichanganyikiwa. Nilichanganyikiwa kwa sababu haikuwa kitu cha kawaida. Nikasema sasa leo nimekwisha fumaniwa. Nikasema hii hali sio nzuri. Baadaye mke wangu akaniuliza tena, akanambia okay, anyway, perfume ulikuwa umepanda kwenye daladala, lakini katika zile nguo zovua kulikuwa na nguo ya ndani ya mwanamke, yani chupi ya mwanamke mule ndani, yani maana ile suruali wewe ulivaa na nguo ya ndani ya mwanamke, na hii nguo uliipata wapi? Dennis anasema toba. Nilishtushwa sana, moyo ulistuka kwa kweli. Nikasema ameshakuwa haya. Nikasema hili sasa sijui natokea wapi. Dennis anasema nilichanganyikiwa kwa kweli baada ya kuniambia kwamba nilikuja na ngoma ya ndani. Nikasema unasema? Mume wangu umerudi na nguo ya ndani ya mwanamke, na hiyo nayo uliipata kwenye daladala? Nikamwambia da, mke wangu nisikilize. Mimi jana nilitaka nikuletee surprise ya nguo ya ndani, lakini nikasema surprise hii inatakiwa niivae kwanza mimi mwenyewe, alafu nikuletee surprise hiyo. Ukiiona iwe ndo ya kwako na mimi niwe nimeizindua. Mke wangu Rose akacheka sana, akasema sawa, ndio umetaka kuniletea surprise mkeo. Mbona surprise hiyo hukuniita unifanyie ndani? Baada ya mimi kuona zile nguo kwenye dustbin kuzifua, ndio wewe sasa unaanza kusema surprise kwa sababu nimekukamata kwamba wewe hukulala jana kwa hali, si ndio? Dennis anasema nilishikwa na kigugumizi kwa kweli, kwa sababu nilikuwa nimekwisha kamatwa ugoni kwa mtindo huo, na nikasema sikiliza mke wangu. Nikajitahidi kwa sababu nilikuwa ni konki wa kuongopa, nilijaribu kuongopa sana. Nikamwambia sikiliza mke wangu, kwa sababu ile nguo ya ndani mimi nilitaka kukuletea wewe surprise kwa sababu umenifurahisha sana baada ya kunibebea ujauzito huu, hivyo nilitaka nikupe surprise ya nguo ya ndani kwa mtindo ule wa mimi kuivaa. Mke wangu akasema sikiliza nikwambie Dennis, mimi nadhani tuna miaka takriban 7 hapa katika ndoa yetu. Sidhani kana kwamba mimi sijui mazuri yako na mabaya yako, najua, ila najua wewe ni mume wangu na ninakuvumilia sana, na nilishakwambia chanzo cha yote haya ni ulevi. Hebu achana na hicho kwanza. Dennis Chapombe anasema kweli maneno ya mke wangu yalikuwa yananiingia ndani ya moyo, kwa sababu nilikuwa sina namna, na mimi kweli nilikuwa nikimkosea sana, lakini mke wangu alikuwa akinifanyia mazuri sana. Dennis anasema hiyo kesi ilikuwa ni ngumu kwa upande wangu. Nikamwambia ndio hivyo mke wangu, nilitaka nikufanyie tu surprise ya nguo ya ndani na ndio maana ukaona nimekuja nayo. Okay, anyway, mke wangu Rose akaniuliza tena, akaniambia sawa, nguo ya ndani ulikusudia kuniletea mimi kama surprise na ile perfume sawa kwenye daladala. Anyway, lakini nikuulize kitu kingine mama yangu. Akanambia. Nikamwambia sawa, niulize mke wangu. Akanambia Dennis, ni kweli kwamba ulitaka kuleta surprise? Hivi unaweza ukaleta surprise kwa mkeo nguo ya ndani ambaye imekwisha tumika, yaani imechaka, sio mpya ya level hiyo, maana ina mafuo kadhaa, ishafuliwa mara kadhaa, inaonekana ilikuwa inavaliwa. Dennis anasema hapo ndipo nilichanganyikiwa, nilivurugwa kidogo, niliona kama mnara sasa unataka kudondoka na network zisipatikane, kwa sababu nikakumbuka pale tulipokuwa navaa zile nguo kule kwa Veronika. Nikajikuta tu na haraka ya kuwahi nyumbani kwa sababu nilikwisha mwambia mke wangu sipo, na nilijikuta tu naivaa nguo ile, na boksa yangu ilifanana kidogo rangi na ile nguo ya Veronika, hivyo niliichukua. Na Veronika atakuwa alishangaa kwa sababu aliziweka juu pale. Nikasema hapa tena sina namna, nimeshikwa tu kwenye mtego, na dawa njia ya mwongo ni fupi, wahenga husema. Na katika hili sikuwa na namna tena ya kubisha. Nikasema mke wangu naomba tu unisamehe. Nisamehe sana kama nitakuwa nimekukosea katika hilo, maanake mimi sikuwa na nia tofauti, lakini naomba unisamehe sana.
Najua unanivumilia kwa mengi sana, naomba unisamehe. Mke wangu akatoka pale huku akiangua kilio na kuelekea zake sebule ndani chumbani kwa ajili ya kwenda kupumzika. Mimi nikatoka pale nikamfuata mke wangu mpaka pale kitandani, nikamkuta akilia. Kwa kweli alilia sana, alilia sana sana, huku akibubujikwa na machozi. Nikaingia ndani nikajisikia vibaya sana. Dennis anasema nilijisikia vibaya kwa sababu mke wangu ni mwanamke wa pekee sana, ni mwanamke mwema, ni mwanamke ambaye ananifanyia mambo mazuri sana, ni mwanamke ambaye ananisikiliza, ni mwanamke ambaye ananiheshimu, ni mwanamke ambaye anajua thamani ya mume. Lakini kutokana na tabia zangu chafu za uzinzi, ulevi na tabia chafu chafu tu za kuzoazoa wanawake ovyo, nimejikuta nikimtesa sana mwanamke huyu mwema ambaye Mungu alinibariki naye. Nikawa najiuliza maswali mengi, baadaye nikajiona mtandao nami kichwani kama umeshuka. Nikawa nikimwangalia akibubujikwa na machozi, nikichanganyikiwa sana. Nikaona da, kwa nini namtesa huyu mwanamke? Baadaye nikasema hapana, da, ngoja tu niende zangu baa nimwache tu, kwa sababu mke wangu namfahamu, akiwa na hasira anahitaji kulia, akimaliza ndipo anafanya shughuli zake. Hivyo hali ile mimi ilinifanya nijisikie vibaya kusema la ukweli, na nikaamua tu niondoke zangu. Hivyo nikachukua gari yangu nikaenda zangu baa kwenda kunywa kwa ajili ya kupoteza mawazo, kwa sababu mimi nilichanganyikiwa sana. Nikachukua gari nikawa na drive ile gari, lakini kadri nilivyokuwa na drive kichwa changu hakikuwa sawa. Nikaenda kwenye baa moja hivi, sio ile ambaye tulikuwa tunakunywa na Veronica, hapana. Nilienda kwenye baa moja hivi, kulikuwa na danga langu huko baa Medi, hilo hudumu la baa lilikuwa linaitwa Mariam. Hilo lilikuwa ni danga langu ambalo nikiwa na shida sana za kimahaba, nikishikwa huko napopajua mwenyewe, basi nakimbilia hapo. Nikaenda mpaka kule, alivyoniona Mariam akashtuka sana, akasema, Dennis, mbona umekuwa uonekane sana? Nikamwambia hapana, nipo. Nikamwambia mbona unajibu kwa unyonge? Nikamwambia hamna, naomba tu niletee bia mbili hapo. Mariam akatoka pale akaniletea bia mbili mezani. Kwa kuwa ni wapenzi mimi na Mariam, ni penzi langu la muda mrefu, danga langu, nikawa nakunywa pale na yeye mwenyewe akawa anakunywa, mara kidogo anaenda anahudumia watu, anarudi pale tunapiga story. Nikamwambia la, mpenzi wangu Mariam, nimekumisi kwa muda mrefu sana. Akaniambia ni kweli Dennis, hata mimi mwenyewe nimekumisi na namba yako ile nyingine nakupigia sikupati, sasa sijui. Nikasema ah, okay, anyway niachane tu na ipo siku atakuja tu. Basi mimi nikajua umesafiri kikazi. Mariam akawa ananiuliza, nikamwambia hapana. Nikamwambia hapana, mimi sijasafiri, ila nilitingwa tu na majukumu ya kikazi na ndio maana hukuniona. Mariam akaniambia sawa, hakuna shida. Nikamwambia sawa. Baadaye Mariam akawa anaendelea kunihudumia bia pale, nikawa nakunywa. Baadaye nikawa naagiza pombe kali sana. Mariam akaniuliza, wewe Dennis, leo una nini? Mbona hauko sawa? Hizi pombe unakunywa ni kali sana, na isitoshe wewe una drive gari, huoni kwamba unaweza kusababisha matatizo? Nikamwambia ni kweli, lakini naomba tu nipe hizo pombe kali kwa sababu leo nimechanganyikiwa sana. Akaambia, he, umechanganyikiwa na nini? Hebu naomba sasa leo uniambie. Mariam ananiambia hivyo, anaomba mimi nimwambie kitu gani kimetokea. Nikamwambia kweli Mariam, kuna mambo mimi yametokea, naomba nikwambie tu Mariam, kwa sababu wewe ni danga langu na unatambua uwepo wangu. Mariam akaniambia, he, nakusikiliza Dennis, nihadisie kwamba kilichopo labda naweza nikakushauri. Au Mariam akaniambia, au umeshaanza tabia zako za umalaya umalaya huko kuzoazoa wanawake ovyo, unaanza mambo yako. Akamwambia hapana, hapana, ngoja nikuhadisie. Dennis anasema nikaanza kumhadisia yule danga langu lingine, yani ni Mariam Bahamedi huyo. Nikamwambia Najua Mariam nimefanya kitu gani? Kuna danga bana nilikutana nalo maeneo. Nilipokutana nalo nikapita nalo. Nilivyopita nalo, si baada ya kuvaa nguo yangu ya ndani bwana nikavaa ya kwake. Nilipokwenda nyumbani kule nikabadilisha nguo haraka haraka nikakoga nikatoka. Sasa mama mtu wakati anafua zile nguo, yani mke wangu Rose, akakuta ile nguo ya ndani. Kwa kweli imesababisha matatizo sana makubwa nyumbani, makubwa sana. Yamemfanya mke wangu hana furaha hata kidogo. Mariam kwa kuwa naye alikuwa ni mpenzi wangu, ingawa ni barmaid, alikasirishwa na ile hali, akamwambia Dennis, Dennis, ushaanza malaya wako. Na mimi nimekwisha kwambia uwe na mimi tu na mke wako. Kwa nini unaenda kuhangaika na wanawake wengine? Dennis anasema pale Mariam sasa alianza kuingia na wivu sasa, baada ya kumtaka ushauri kama danga langu, baadaye akaingia na wivu kwa sababu ile si hali ya kawaida. Akamwambia Dennis, unajua wewe ni mshenzi. Yaani wewe ni mshenzi hasa. Kwanza unakunywa mapombe alafu unafanya mapenzi ovyo ovyo, uangalie unafanya mapenzi na nani. Nilishakwambia ukijisikia hamu kinyume na mkeo uje kwangu. Kwa nini ulienda kule? Kwa nini? Mariam kwa kuwa alikuwa amepata moto kichwani akataka kuniletea fujo, lakini baadaye akamwambia Mariam, nisikilize. Hapa ujue tuko bafu, wewe uko ofisini hapo utaweza kusababisha matatizo. Akaniambia sawa Dennis, lakini umenikera, umenikera sana. Mimi nilijua kitu gani? Kumbe ulikuwa unafanya ushenzi huko na watu wengine. Mariam akaonyesha wivu ingawa mimi sikuwa mumewe. Lakini uzuri wa Mariam anamtambua sana mke wangu. Jua okay sawa. Nikamwambia maongezi yale, baadaye akaniambia okay anyway. Akaniletea kinywaji na viazi pale na ndizi na nyama choma, tukawa tunakula. Baadaye akaniambia sawa Dennis, mimi nimekusikia, ila tabia uliyoifanya mimi sikuipenda, na kikubwa na kuomba sana, nenda ukaongee na mkeo umuombe samahani, kwa sababu unajua sisi wanawake tunajua sana kupenda, na tunapoamua kumpenda mtu tunampenda kwa dhati kabisa, na tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kufanya kila liwezekanalo ili mradi tu mambo yaende sawa. Sasa kwa matatizo ambayo nyinyi wanaume wengi huwa mnafanya, unashindwa wakati mwingine kuthamini kile ambacho mkeo anakufanyia, kwa sababu mwanamke kama mwanamke ana maumivu makubwa sana ndani ya moyo, na maumivu ya mwanamke yanauma kwelikweli, tofauti na nyinyi wanaume. Lakini siku akisema no, sasa akampata mwingine ambaye anapoza yale maumivu yake, utapata tabu sana kumrudisha. Dennis anasema Mariamu alikuwa ni barmaid, lakini alikuwa ni mwanamke ambaye mwenye mawazo positive sana, mawazo sahihi sana. Aliniambia hivyo huku tukiendelea tunakunywa bia. Nikamwambia ni kweli nimekusikia Mariam, na ulichonambia nitakifanyia kazi, na nadhani nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili mradi tu mambo yasiharibike. Mariam alirudisha moyo na kuniambia. Basi baada ya maongezi yale na Mariam yule danga langu, nikasema sasa ngoja nikusanye nyama choma hapa ili nimpelekee mke wangu nyumbani. Nikamwambia Mariam niandalie nyama choma ya mbuzi nikee na ndizi. Wakati huo nafanya mambo hayo, Dennis anasema nilikuwa niko taabani hoi hasa, pombe imenikamata kweli kweli, na nikasema leo sijui uko barabarani itakuwaje. Nililewa sana kwa kweli. Ila Mariam aliniambia, Dennis, kwa kuwa leo umelewa sana, naomba usiende nyumbani, ungelala tu hapa. Nikamjibu nikamwambia, sikiliza Mariam, yani kwa mambo niliyoacha nyumbani, kwa kumuuzi mke wangu kiasi kile, siwezi kulala nje tena. Na anajua nimetoka, hata anajua tabia zangu, anajua kabisa mimi nitakuwa nimetoka nimeenda baa, kwa kuwa anajua nishamvuruga kule. Sasa sina namna, niwekee hizo nyama choma pamoja na hivyo vitu vingine, alafu mimi niondoke zangu. Dennis anasema baada ya kunywa pombe pale muda kadhaa, Mariamu akaenda kule jikoni akaandaa zile nyama choma pamoja na ndizi, akanifungia katika kifungashio kisha akaniletea. Baadaye akaniomba na bili kwa sababu nilikuwa nimelewa sana, akajua kabisa nitajisahau kulipa hapa. Akaniomba na bili, Bili ilikuwa kama shilingi 80,000 hivi, nikampa na nikajumlisha na zile nyama choma na nini, ikawa nimegharimu kama 100,000, nikampa. Kisha ilikuwa ni usiku kweli, mida kama ya saa 6:30 hivi, ndipo nikawesha gari yangu taratibu, nikawa naelekea nyumbani. Wakati naelekea nyumbani, njiani kwa kweli gari ilikuwa inaelekea kunishinda kwa sababu nilikuwa nakwepa, niliwagonga watu ovyo. Watu wengi walikuwa wakitembea usiku walevi, wengine nikawa na wapushi, wengine nakuja kufumbua macho na namuona mtu yuko mbele hapa na mpushi. Wakati mwingine nilikoshwakoshwa na magari kugongwa, lakini ilikuwa ni kudra tu ya Mungu kwa kweli, kwa sababu haikuwa ni kazi rahisi, nilikuwa nimekunywa sana. Baadaye nikafika zangu mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani, kwa kuwa nilikuwa na funguo ya geti, nilifungua. Baadaye nikawa sijielewi tena nini nilifanya. Mara kidogo nikajikuta asubuhi kumekucha, na nikajikuta niko tofauti, nikajikuta niko msafi, nimelala kitandani chumbani kwa mke wangu, nikajikuta nimewekewa feni vizuri, nikajikuta na manukato, nikajikuta niko katika mazingira mazuri tu. Nikasema imekuwaje hapa jana kwani? Kumbe mke wangu wakati nimerudi na ile gari nilikuwa nimelewa sana mpaka nikaa sijielewi kabisa. Nimepaki pale nikaanza kutapika kule. Mke wangu alivyosikia gari tu akatoka, alivyoona niko na hali mbaya, nimetapika, nimetapikia mpaka nguo zangu zile, akachukua akaenda kuzibambika kwenye maji na kuzifua, nikazikuta zimeanikwa ile asubuhi. Na baadaye akaniosha vizuri, akanikogesha na akanipa chakula, nikala, nikalala, akanilaza. Wakati yote anafanya hayo, mimi nilikuwa niko chakali na pombe, lakini mke wangu alikuwa anafanya hivyo kwa kunipokea mume wake bila kujali kwamba mimi namfanyia ni mambo ya aina gani. Rose alikuwa ni mwanamke wa pekee kwa kweli. Sikutegemea katika maisha yangu, ni mwanamke ambaye Mungu alinibariki kuwa naye, ingawa mimi nilikuwa ni Dennis cha pombe kweli kweli, nilikuwa ni mshenzi wa washenzi. Basi baada ya pale mke wangu yule akanisafisha vizuri, akanilaza kitandani kama alivyolifanyia. Ndipo maana nilivyoamka asubuhi nikajikuta niko safi. Baadaye alikuwa ananichukua katika matukio yote, alikuwa simu. Asubuhi nilivyoamka nimekuta mazingira mazuri, nikamsalimia mke wangu za asubuhi, nikamwambia salama. Bahati nzuri ilikuwa ni siku ya Jumapili, nilikuwa nimechoka sana na haikuwa siku ya kwenda kazini. Nikajikuta nimeamka, nikamsalimia, nikawa nazungumza naye. Baadaye akaniambia, mume wangu, mimi nakupenda sana, nakupenda sana mume wangu Dennis, lakini unakumbuka jana ulikujaje? Nikamwambia hapana, sikumbuki mke wangu. Akamwambia jana umerudi hapo umelewa chakali, na hata gari inaonekana huko lilikushinda, maana limechubuka chubuka baadhi ya maeneo. Na ukiachana na hilo, mume wangu Dennis, ulitapika, nguo zako nimezifua pale na pale chini kaangalia, nimepaweka vizuri kabisa. Umelewa yani hujielewi. Nikamkatalia, nikamwambia hapana mke wangu, mimi siwezi nikalewa kiasi kwamba eti nisijielewe. Nilifikaje hapa nyumbani? Nikamwambia kweli. Akaniambia kweli kweli mume wangu, kweli umelewa na umekuwa na matatizo hayo, achana na pombe mume wangu. Nikamwambia hapana, ni kweli unachoniambia mke wangu, niachane na pombe, lakini swala la kusema nimelewa eti nimekuja kujitapikia, hapana, sio kweli. Akaambia sawa. Dennis anasema mke wangu akaingia ndani akachukua simu kubwa katika zile sehemu alizorekodi, akaanza kunionyesha hatua moja mpaka nyingine. Dennis anasema nilishtushwa sana, nilikuwa kwenye hali mbaya sana ya matapishi, nilikuwa niko katika hali mbaya, hata kujikojorea katika nguo, nilikuwa katika hali mbaya. Lakini mke wangu alijaribu kutegesha hata ile simu pembeni, huku akinihudumia, ili mradi inichukue matukio yote yale na kisha nionyeshe. Kweli mke wangu alifanya jitihada kubwa sana, alinitoa nguo zote, aliniogesha, alinifanyia kila lililowezekana. Rose mke wangu amenifanyia mambo mazuri sana na amenionyesha wema.
Ananiambia tena, mume wangu umeamini sasa? Nikamwambia kweli nimeamini. Nikawa nimejinamia kwa kuwa nilimuuzi sana Rose juu ya yale niliyofanya. Nimejinamia, sina la kumjibu. Namjibu nini sasa mke wangu? Na kwa yote yale niliyoyafanya. Nikasema mimi ni mtu wa aina gani? Mara kidogo tumekaa na mke wangu Rose, simu inaita mbele yake pale. Ni yule mwanamke Veronica ananipigia. Na jina nimeandika my love Veronica. Na yeye anaona imekuwaje hapo tena ndugu mpenzi msikilizaji wa Mengi Simulizi, naomba tuishie hapo. Simu ya Dennis Chapombe inaita mbele ya mke wake Rose, na anayepiga simu ni yule mpenzi wake Veronica. Inakuwaje? Nini kitatokea hapo baada ya yote aliyoyafanya mazuri Rose kwa mumewe? Hii ni Mengi Simulizi inakuletea simulizi nzuri, simulizi zenye mafunzo ndani yake. Leo nimekuletea simulizi ya Dennis. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya Dennis Chapombe. Hivyo usikose katika sehemu ya pili ya simulizi ya Dennis Chapombe. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu, hivi simulizi zetu, na uwe wa kwanza kucomment. Tunaomba jamani, comment zenu jitahidi sana. Pale tunapokosea basi tuambiane, pale tunapopatia tusapotiane vile vile, kusubscribe, kulike ili tupate kupata nguvu ya kufanya kazi. Asante sana. Ni mimi Esther Mengi aka Kisiki ninayekupa simulizi nzuri ya Bwana Dennis na matukio yake. Nini kitafata baada ya simu ya Dennis kuita na jina la mpenzi mbele ya mkewe? Je, atapokea? Na kama hatopokea, nini kitafuata? Asante, karibu, usikose sehemu ya pili ya simulizi hii. Asante.